Sasa wacha nirudi kwa huyu bibi ya Ng'eno. Sasa William Samoei Ruto akaona huyo ni akipatiwa akuwe MP, at least familia itafurahia. Jana huyo mwanamke pia akaongea tu shit. Akifikiria sisi wananchi hata uongee sijui Rigathi Gachagua unamchukia. Sisi tunachukia William Samoei Ruto na chama yake yenye anakupatia, yenye unaenda kusimama nayo. Na mimi nakuambia hakuna kitu yenye utakuja kuongoza. Wewe huwezi ukaongoza. Hata ufanyiwe nini, hiyo ni kupimwa, mnapimwa akili. Ruto anapima hii familia ya Ng'eno akili. Na wanatumia huyu mwanamke. Wanatumia huyu mwanamke. Huyo mtu mwenye anaenda kuchukua hiyo kitu ni mtu wa DCP. So Ruto amekaa akaangalia, akaona hakuna mtu au wa nini wa Maasai wanamkataa. Sasa akaamua acha niangalie nichukue huyu mwanamke. Wewe ukichukuliwa, hiyo ni sympathy ya Ruto, si yetu wa Kenya. Sisi tunajua mwenye atakuja kusimama na apite. Either Ruto akuibie ndio usimame. Hiyo nayo tunakuambia free of charge. Na nilisema na tena nitarudia kusema. Wewe Weston Hotel inakungojea. So usione ati saa hii wewe ati William Samoei Ruto aking'ang'ana ati uchukue hiyo kiti. Ati saa hiyo sasa maisha yako itakuwa hakuna kitu kama hiyo. William Samoei Ruto alifanya kitu yenye alikuwa anajua. Saa hii ndiye anakuja kujifanya vizuri, ati anataka kupatia huyo mwanamke ticket asimame. Kama angekuwa mtu mzuri, angojee 2027 amsimamishe na hiyo chama. Ama anafikiria akimpatia tutamfanyia sympathy. Hiyo nayo ni kitu yenye iko. Huyu mwanamke awachane na chama ya UDA na William Samoei Ruto. Wamasai wenyewe ndio wanaenda kuamua wenye wanapigia. Hata kama baba yako ni sijui ndio governor. Yeye ni governor tu, lakini wananchi ndio wanaenda kuamua. Pia Ruto hataamua. Wewe usikii uchungu ya mzee wako, wewe watamai iko tu upatiwe ushikwe mkono na William Samoei Ruto. Na William Samoei Ruto na yeye ni mzuri. Akikushika mkono, utakuwa wewe akishakushika mkono utakuwa unamfuata vile anataka na utafanya vyenye anataka. Unaona vile wakina Sudi wanajifanya. Unaona wakina Murkomen vile wanajifanya. Ya nini? Ya William Samoei Ruto. Bibi ya Ng'eno, mimi nakuambia wewe wacha kusimama kula pesa zenye mzee alikuachia. Wacha mtu mwingine asimame. Si ati walisema ati bwana yako akikufa ati sasa watakupigia kura wakufanyie sympathy gani? Hakuna kitu ya sympathy. Mzee ndio tulikuwa tunaangalia. Tulikuwa tunaangalia wewe. Hata upate hiyo kiti, obvious utakaa kwa hiyo boma, utatoka. Hiyo ndio kitu yenye iko. Utatoka. So wacha mdomo mingi mara Rigathi Gachagua unamchukia. Kwani Rigathi Gachagua ndiye aliua bwana yako, aliua bwana yako ndio unasema ulimchukia. Juu sasa juu ameleta mtu kusimama hapo, sasa ndio unasema unamchukia. Si ungeenda discipline uone kama akupatii. Sasa juu amechukua mtu mwingine, wewe umekuja na chama ya nini ya UDA, sasa unachukia Rigathi Gachagua. Wewe mchukie, lakini ukweli hakuna UDA inakuja kusimama hapo ipite. Either muibe. Lakini DCP kishachukua hapo, UDA itakuwa imeisha huko. Ndio juzi uliona mafala wakapelekwa huko, wakatolewa mbio. Sasa huyu mwanamke ameshindwa kutulia, yeye kazi yake ni kulia tu ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hakuna hata mahali anaingiliana na nini na kifo ya bwana wako. So hata ukimchukia, wewe unamchukia tu bure. Mtu mwenye unafaa uchukie na anakubombeleza ni William Samoei Ruto.
Huyo ndio mnafaa uchukie. Juu kitu inafanya unafaa uchukie William Samoei, uulize mashamba zenye mzee wake alikuwa anapigania watu wa kwao, ndio zilifanya aende kwa mchanga. Sasa we umeshadanganywa ukaambiwa usimame ukuwe MP at least usaidie. Wewe uwezi ukasaidiana na Wamasai. Tunataka mtu mwenye atasimama imara na Wamasai. Mimi tena narudia nikisema hivi. Unajua watu wanakuanga na mchezo ingine hapa. Ati mtu anakuja anakuambia, ati fulani akishatoka anakuja anakuambia sasa wewe kitu ufanye tutakupatia kazi. Unapatiwa kazi aje? William Samoei Ruto hata akupatie hata kazi. Ungemwambia ama either ambia William Samoei Ruto akupatie kazi. Si kusimama ati utasimama upite. Hakuna mahali penye mtu atakuangalia ati asema ati huyu juu bwana yake alikufa, sasa sisi tunasema wache tumsimamishe. Ng'eno akikufa hakuwa amejua anaenda kukufa. Ndio sasa wewe Ruto akuja akupatie akwambie usimame MP. Hiyo ndio kitu tunakuambia. Na room 360 inakungojea Weston Hotel. Hiyo ndio na tena nakuambia na kuongezea. Lakini maneno ya kukuja kutuambia hapa kusema sijui mara Rigathi Gachagua mara sijui na mimi narudia nikikwambia ni ukisimama unaanguka flat. Labda utapata uite William Samoei Ruto akuja kupigia kura. Ihesabike. Na mama mkwe wa huyo mwana bibi ya Ng'eno, huyo mwanamke hakuna kitu atakuja kuwatetea. Msimupigie kura pia yeye. Msimupigie kura. Hii ni biashara wanapiga wakiwa na William Samoei Ruto, ni biashara zao wawili. Hizo biashara zihusu nyinyi. Kama hiyo wakati wa Ng'eno anataka kuzikwa, William Samoei Ruto alichukua brother yake wakaweka kwa nini? Wakaweka kwa cell. Ndio sasa huyu mwanamke ndiye atakuja kutetea nini hiyo familia? Atakuja kuitetea. Bwana, acheni kupimwa bwana, acheni kupimwa watu wa hiyo familia mnapimwa na William Samoei Ruto anajua kitu yenye anafanya na huyu mwanamke. Wanajua. Na plani za Ng'eno huyu mwanamke anajua vizuri pia. Si hata ajui. Anajua. So hakuna haja tudanganyane. Ameshaanza kudanganywa, kuambiwa anza kusema ni Rigathi Gachagua, anza kusema Rigathi Gachagua. Hata mimi sipendagi Rigathi Gachagua, lakini sisi hapo tuseme tu ukweli. Wewe unadanganywa bure. Na umeshaanza kujiharibia tena jina mapema. Hata mwaka haijaisha, hata miezi zijaisha. Kitu ya kwanza, zoea kaburi. Hiyo ndio yenye uongozi ika hapo. Labda ukaenda kwa hiyo kaburi ulia hapo ndio utapata hiyo uongozi. Lakini ya huyu William Samoei Ruto hakuna. William Samoei Ruto labda tu akupatie kazi nyingine ufanye. Lakini anakudanganya usimame ati watu wa huko wakuonee huruma. Huruma hakuna hapo, narudia, hakuna huruma yenye unaenda kupata. Hiyo ni kitu tu unapimwa tu akili. Ukisha fail, William Samoei Ruto atasema nilimpatia na akashindwa. Sisi tunataka mtu mwenye anakuja kutetea jamii vile Ng'eno alikuwa anatetea. Mwenye atakuwa anatetea mashamba zenye ziliibiwa na zijarudishwa na mwenyewe ni William Samoei Ruto. Tunataka mtu kama Ng'eno mwenye atakuja kusimama na hao watu. Mwanamke atawezana aje? Atawezana aje? Hiyo ndio swali, atawezana aje? Plani zako na William Samoei Ruto, wewe malizaneni tu. Enda State House, mumalizanie huko, akuchotea zako, mumalizane. Lakini wacha mwenye anakuja kutetea jamii, akuja watetee. Wacha kusumbua watu kwa mitandao hapo, unasumbua sumbua, unasumbua ukijiuzia uoga mwenyewe. Juu umeona mwenye anakuja kusimama hapo, yeye hataki tena maneno ya William Samoei Ruto. Ndio kwa sababu sasa umeanza kulia mapema na hujaanza hata kuhara.
Hii ni kulia tu. So unataka pia ukuwe slay queen wa parliament. Kama ni hivyo nani Ruto kuchukua kupeleka Uasin Gishu, wetu usibabe huko. Wetu usibabe huko. Hata kiti ya MCA hutapatiwa, huwezi pewa. Either upatiwe ya nyumba 10 ushikilie. Hii kitu yenye tulifanya, ile yenye tulifanya nini? Ilikuwa Homa Bay. At least hiyo ni iko sawa. Tulielewa. Lakini hii yako wewe bwana Buke, atukuje uongoze, ukalie familia ya Ng'eno uwakalie, na unakaa mtu wa kukalia mwanamume. Asante.